So it's been wonderful. I love the scenic environment. I love the look of everywhere. Your people are very hospitable. We're looking forward to a recce where we're trying to find locations right now to film in April. And we've already seen one or two good locations in Dar es Salaam. And that's why we're here at this moment now to see if we can have better options as well.
Atakuwepo kwa siku chache na atatembelea Ngorongoro kesho. Ngorongoro is a park, eh? Ngorongoro National Park. So mbali na utalii, anategemea kufanya movie, tunategemea kufanya movie, tunategemea kwa collaborations na actor mbalimbali wa Tanzania kwa sababu nataka kupandisha volume zaidi ya filamu zetu. Kwa hiyo tupo katika mazungumzo na wasanii mbalimbali pamoja na maproducer mbalimbali. Yeah.
Ujio wake unadhani utainua vipi?
Sanaa ya Tanzania itakuwa kwa sababu tumeanza kuona inakuwa na ukubwa, tumeanza kuona kwa maana kwamba mpaka wanakuja kina Jimmy Ike Tanzania tayari atanyanyua pia. Na kingine pia amekuja pia kusapoti harakati za mama kwenye Royal Tour. Aliona interview, aliona ile trailer ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa hiyo alivutiwa zaidi kwa kutumia ile trailer na pia ushawishi.
Ujio wa Jimmy Ike unakuja kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wakati anazindua au tunapoelekea kukaribia kuzindua Royal Tour. Ni kwamba Jimmy Ike ameona kwamba kuna haja ya kuja kusapoti juhudi hizo kwa maana ya kutangaza utalii, lakini kutangaza utalii huko amekuja pia kuona ni namna gani tunatekeleza shughuli hizi za kutambaza taarifa za utalii Tanzania, lakini atakwenda kuangalia pia maeneo mbalimbali ya Tanzania ambayo yana vivutio, kwa maana halisi ya kwamba anaelekea kutengeneza mchezo mwingine wa sanaa.